Sana, hii ni Talent TV na tumekuwa tukikuletea updating za michezo na burudani. Bwana, leo nimeona bora ni kuletee moja kati ya wachambuzi ambao tunaenda kuangalia ligi inaenda kuanza. Matumaini kwamba tumeona vikosi vyote, tumeona ngao ya jamii kuanzia nusu fainali mpaka fainali, Yanga kutangazwa kuwa bingwa. Kwa hiyo tunaenda kumsikiliza Muhsin Alawi. Maswali ambayo tunaenda kumuuliza ni yale yale. Vipi msimu unaoanza wa NBC Premier League kuanzia 2024 25, tumeona vikosi, nini kifanyike, madhaifu yako wapi, kocha ongezwe, kwa sababu pia nimesikia pale Simba kuna mtu mmoja kati ya Fredi kama Kutikavli na Muhsin. Kwa hiyo tutakuwa tunaungana na Muhsin Alawi ama nahodha wa Kimakonde. Pia hata kwenye mitandao yake ya kijamii unaweza kumtafuta hivyo, nahodha wa Kimakonde, kwa uchambuzi wa habari za michezo na burudani. Kwa hiyo leo hebu twende tukamsikilize uchambuzi wake ni upi kuelekea NBC Premier League msimu wa 2024 25. Huyo hapa.
Naweza kusema Simba kuna baadhi ya vitu ambavyo bado watu kama vile hawajakielewa. Of course kwa upande wa Simba Sports Club, ujue Simba ana takriban michezo mitatu ndo ambayo amecheza mashabiki wao wakiwa wanaiona ikiwa inacheza kwenye asa kwenye ardhi ya Tanzania. Ni mchezo ule wa Simba Day, mchezo dhidi ya Young Africans na mchezo ambao wamecheza jana dhidi ya Coastal Union kutafuta mshindi wa tatu.
Okay.
Of course kumekuwa na mabadiliko hasa kwenye upande wa performance kwenye wachezaji wa Simba kutokea kwenye ule mchezo wa kwanza ambao nimezungumzia kwenye Simba Day, ukifuatia kwenye mchezo ambao walicheza dhidi ya Young Africans kwenye ule mchezo wa ngao ya jamii wa nusu fainali na ule mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu.
Yes.
Of course kwenye mchezo wa jana kuna baadhi ya mashabiki walionekana kudoubt kutokana na kiwango cha mashabiki wa wachezaji wa Simba ambacho walichokionyesha, hasa kutokana na nafasi ambazo walizokuwa wameweza kuzitengeneza na kushindwa kuzitumia.
Ndio. Ndio.
Of course kwenye kipindi cha kwanza tu kulikuwa na nafasi ambazo zisizopungua 4 kwa washambuliaji wa Simba waliweza kuzipata, lakini ni nafasi moja tu ambayo waliweza kuitumia, ile ya Karabaka ambayo alifunga goli kwenye dakika kama ya 10 sio 11.
Sawa. Ndio. Okay. Ya 10.
Of course in general, mimi kwangu bado naweza kusema kwamba mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba wa trust the process ambayo ipo mbele yao.
Okay.
Kumbuka Simba wakati tunaizungumza hapa for the first time tunaiona katika television kwenye mchezo wake wa kwanza, tulikuwa tunazungumza kwamba Simba ambayo inahitaji kupata muda wa kukaa pamoja ili kuweza kuzoeana. Kumbuka kwenye nyakati hizo hizo ambazo tulikuwa tunazipa process, itahitaji walau siku ama masiku ama wiki ama miezi. Simba yani inahitaji muda mrefu ili kuweza kutengenezwa. Of course kwenye miezi ambayo isiyopungua 6. Mwalimu mwenyewe alisema let's say kuweza kuona kile ambacho atakuwa anakihitaji katika kikosi kusipungue walau wiki 6 ambazo atakuwa amezipata kutokea kwenye nyakati ambazo timu alikuwa ameipata. Tulikuwa tunazungumzia hivyo, almost mwalimu alikuwa anaomba kuanzia miezi isiyopungua 2 ili kuja kuona performance ya Simba yeye ambayo alikuwa anaitaka.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye mchezo wa jana of course kuna baadhi ya madhaifu hasa katika eneo la ushambuliaji yalikuwa yanaonekana, ni kuto kutumia zile nafasi ambazo walizokuwa wamezipata.
Okay.
Ndipo ambapo unaporejea kwenye kauli ya mwalimu tangu yuko kule Misri kule ambako alikuwa ameweka kambi, shauku yake kubwa ilikuwa ni kuhusiana na mwalimu kuhitaji kupata striker mwingine ambaye atakuwa na uwezo kutokana na wale mastrikers ambao walikuwa nao kwenye kikosi, kina Valentino Mashaka pamoja na wenzia kina Mukwala pamoja na Fred Michael Kouablan, bado ameona hawana kile kitu ambacho wanasema kwamba anakihitaji zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo kutokana na hiki ambacho kilichoonekana kwenye mchezo wa jana na kile ambacho leo hii kimekuwa kikitambaa mitandaoni kuhusiana na Simba kuhitaji strikers mpya, inasemekana LEONEL Ateba Kameruni mwenye umri wa miaka 25 anatajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao kipindi cha hivi karibuni kama dili lao USM Alger hawatoweka kizingiti zaidi, maana na USM Alger wanamtaka Ateba kwamba Simba lakini Simba imeonekana mchezaji amevutiwa na project ya kuhitaji kwenda kufanya kazi na waajiriwa hao wapya kwa upande wake.
Okay. Sawa. Okay. Okay. Okay.
Kumbuka Ateba alikuwepo kwenye kikosi cha Cameroon ambacho kilichoingia kwenye michuano ya AFCON kile ambacho kilijumuisha wachezaji takriban 27.
Sawa.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao naweza kusema of course kabla ya huu msimu kutamatika alikuwa na kiwango bora sana. Alionyesha kile ambacho alichokuwa nacho, kitendo ambacho kilichopelekea mpaka mwalimu
Okay.
Song kuweza kumjumulisha kwenye kikosi chake cha timu ya taifa ya Cameroon.
Okay. Okay. Sawa.
Ila kwa kipindi cha hivi karibuni kunaonekana kama vile hali kwa upepo kwa upande wake imemuia ugumu, hakumaliza ligi vizuri.
Mm. Sawa. Mm.
Kwa hiyo bado ni mshambuliaji ambaye namtazama kwa timu ambayo kama Simba kwenye nyakati ambayo tulikuwa tunazizungumza kwamba ni timu ambayo inajengeka, inawezekana naye wakamtumia naye kama muhimili wa kwenda kutengeneza hiyo timu.
Mm. Mm. Mm.
Ila mimi kwa upande wangu of course, kutoka kwenye mchezo wa Yanga kuja kwenye mchezo huu wa jana, nafikiri kuna baadhi ya nyakati mbili ama sehemu mbili ambazo Simba waliweza kutuonyesha.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye mchezo wa Young Africans walikosa mtu ambaye ni creative katika eneo la mwisho, hasa kutengeneza nafasi. Walipata nafasi takriban 4 ambazo ilikuwa ni 3 against 2, 2 against 2, ila walikuwa wanashindwa kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanavyoweza kutengeneza nafasi.
Okay. Yes.
Kwenye mchezo ambao uliofuata, kwenye lile tukio ama kwenye lile kosa ambalo walikuwa wamelifanya, tuliona kulikuwa na mabadiliko kwamba nafasi zilionekana kutengenezwa, ila final third kwenda kutumia ile mipira jinsi gani ya kumalizia ilikuwa inaonekana ni tatizo.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kutokana na hili ambalo linazungumzwa kwa upande wa Leonel Ateba, inawezekana ikawa ni sehemu ambayo pia mwalimu kutaka kuangalia ni vipi ambavyo timu yake ataenda kuitengeneza. Ila in all, jana Simba kwa upande wao walionyesha kile ambacho walichokuwa nacho na bado wanaonekana kwamba wanahitaji kutengeneza timu yao. Kwa hiyo shauku kubwa ya wanasimba ni kuendelea kutulia tu na kuona jinsi gani ambavyo timu yao itarise.
Mm.
Yaani kwenye hiki ambacho labda mashabiki walikuwa wana doubt na kuona ni jinsi gani ambavyo timu nafasi za kuweza kutumia vizuri, ni jinsi gani tu ambavyo timu ndio inavyotengenezwa. Mwalimu I think kwa kile ambacho kilichotokea jana amekiona, na kama atahitaji kuendelea kufanyia kazi, basi wanaweza wakaenda kuishuhudia timu yao siku za hivi karibuni hapo mbeleni itaenda kufanya kile ambacho anachokihitaji.
Mm. Mm. Bwana, asante sana hapo, lakini kuna fainali yenyewe sasa ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Wanalambalamba, si ndio?